Ndio alibeba bao kama anabeba aibu ya umati.
Ulo ber awacho ni thuolo nitie kuom jal mane wacho kalo.
Na nafasi ni vyema, nilisema kunaye nafasi kwa yule ambaye alishindwa, alipitwa na jambo.
Nyasaye ma jagol wichkuot nie papni obiro timo maber.
Mungu ambaye hutoa aibu kwa hii kiwanja yuko, atatenda mema.
Awinjo ka en ka okwayo
Nasikia akiwa hapa yuko katika hii kiwanja,
kendo kaka awinjo kisiemo kuome tang'e ni malaike mag lweny nie papni biro lo lweny.
na jinsi niliona wakieleza kwake, najua malaika wa vita wako kwa hii kiwanja watashinda vita.
Kendo moro nyalo bedo e kona cha, moro e kona ni, moro e kona ni.
Na mwingine anaweza kuwa katika kona hile, mwingine kona ile, mwingine kona hii.
Wan kod wichkuot manyalo mako dichuo
Tuko na aibu ambayo inaweza ikashika mwanaume
ma dhako weyo kama to fundo to dhi to en ok oriembo.
na bibi amwache hivi abebe mizigo kama anatoweka,
Odong' kende kamano gi nyithindo,
amebaki upweke peke yake na watoto,
pi wang'e chwer, wichkuot omake.
anatiririshwa na machozi, aibu imemshika.
Wan kod wichkuot manyalo mako ng'ama dhako
Tuko na aibu ambayo inaweza ikashika mwanamke
kaporo chul kod ode matek.
kama anang'ang'ana na nyumba yake kwa kazi,
Ka koro en emobedo dichuo to kendo en e dhako.
kama ni yeye amegeuka mwanaume na ni yeye ni mwanamke.
Dichuo obedo mifano mar ng'ama dichuo mobet e ot.
Mwanaume amekuwa mfano ya mume ameketi kwa nyumba.
Awinjo ka Pastor Karo tando weche moko manyalo dong' kod ng'ato.
Nilisikia kama mtumishi wa Mungu Pastor Karo anataja mambo mengine anaweza kabaki na mtu.
Chopo e nyombo ma ng'ato inyalo yudo ka dhok itero to mbesegi kariti tidong' tiwacho nowari.
Ameenda mpaka kwa kupetozwa mahali ambayo marika zako wanaweza akaozwa na wewe umebaki.
Dong' kamano tiyalo ni warruok ngima to tiyo.
Umebaki hivyo na unaambiwa wokovu ni hai na inatenda kazi.
Chunje mag mudho otamore ni in ok inyal sudo mbele.
Mamio ya giza yamekataa ya kwamba wewe uweze ukasonga mbele.
Daudi wacho ni kananeno ngima joricho to naparo ka gima gidhi maber.
Daudi anasema nilipotazama maisha ya watenda dhambi nilidhania wanaendelea vizuri.
Giko kanarango to aneno ka ngimagi rumo ka gima yamo ema tero.
Mwishowe nilipotazama nikaona maisha yao inaisha ni kama inapelekwa na upepo.
Ma momiyo ahero Paulo ka wan e odni sani.
Hii ndio kwa sababu nampenda Paulo tukiwa katika hii nyumba sasa.
Nadwaro mondo ichak mako gima jachien omako to oketo kuomi to owiro e ngimani to gino miyi wichkuot.
Nilikuwa nataka uanze kushika ile kitu shetani ameweka kwa maisha yako na inakupa aibu.
Wan kod ng'ama iluoro ne dhoot piny mar Kaparo
Na kuna ule anafungiwa nyumba huku mjini.
ma kochopo giko mar dwe to kaka otimo tame.
Ikifika mwisho wa mwezi, jinsi ya kujifanya ameshindwa.
Gino chalo gombo momake.
Hiyo kitu ni kama ile dhambi ambayo imemshika.
Wach manyalo miyo dhako iye bedo malit ka koro okuyo gimotime gino chamo.
Hiyo ni kitu inaweza fanya mwanamke anakuwa na uchungu kama amehuzunika, hana kitu ya kufanya.
Teko mar dichuo bende orumo nikech dichuo ka onge pesa to tekone dok chien.
Nguvu ya mwanaume imeisha, kwa sababu mwanaume kama hana pesa, nguvu yake inarudi nyuma.
Wabiro talo kuom Yesu ja-Nazareth jakaw wichkuot.
Na tutataja kwa Yesu Mnazareti, yule alibeba aibu.
Wan kod chunje ma nonano.
Tuko na zile mioyo zilikana,
Gijago ondam ka gineno kinyuolo nyathi achiel, ariyo kendo adek.
wanapiga hatua wakiona unazaa mtoto mmoja, mbili, tatu,
Ka koro gidwa omo ni to koro gitamre ni ok gisom.
na kama wanakuwa kidogo wanakataa ya kwamba watoto hawasomi.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama ne ginyono kanyo kama gidwa mondo gigike.
Hapo ndio wamekanyaga, wanataka watoto wamalizie hapo.
Satan oloyo pabni obiro dong' gi lwete nono.
Shetani ameshikwa na aibu kwa hii kiwanja, tabaki na mkono tupu.
Awinjo Nyasach Karo ma jagem ka koro talo weche madongo kasiemo chandruok manyalo kelo wichkuot.
Nimesikia Mungu wa Karo, binti wa Gemu, kama anataja madhiki ambayo anaweza kaleta aibu.
Inyalo bedo nyako matin tineno ka gima piny dhi kodi maber.
Unaweza kuwa binti mdogo, unaona ni kama mambo inaenda na wewe vizuri.
Jakel wichkuot samoro oriti mbele.
Yule wa kuleta aibu saa zingine amekungoja mbele, anataka uhesabu wanaume.
Orito mondo ikwan chuo. Wan e